Jumatano iliyopita, Wednesday, last Wednesday, alikuja na huyu mama kutoka Kimara. Na alikuja na shida. Lakini alipokanyaga tu mahali hapa, ameteseka muda mrefu, hana majibu, kama mafuta kanywa, maji kafanya nini, lakini baada ya kukanyaga hapa leo ni mzima. Msikie mwenyewe, unaitwa nani, unaishi wapi, umeteseka kiasi gani na Yesu amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa kweli namshukuru Mungu wa mahali hapa. Jumatano nilivyokuja na sasa nipo tofauti kabisa. Kwa kweli nilikuwa siwezi kulala hivi wala hivi. Nilikuwa napendelea sana kulalia tumbo. Lakini kipindi ninaumwa nilikuwa siwezi. Maana mpaka kuna wengine nilikuwa nikiwashirikisha naambiaje, vidonda vya tumbo vimekushika ndani ya miaka 15, wewe unakoendea unapata kansa. Nikamwambia mimi sipati kansa kwa jina la Yesu. Unaona? Na siku ya leo asubuhi wakati najiandaa kuja hapa kanisani, nikamwambiaje, mume wangu mimi naenda kanisani naomba nauli. Akaniambia nauli? Nikamwambia ndio, naomba nauli niende kanisani. Akasema mke wangu haina shida, wewe unaenda sehemu ambayo iliyo salama. Tena hata mimi mwenyewe ningekuwa leo sina kazi, ningeenda huko kanisani. Kwa hiyo
Ulikuwa unateseka na nini mama?
vidonda vya tumbo ndani ya miaka 15 nilipokuja kuvigundua.
Kwa muda gani? 15. Baada ya maombezi umeona maajabu kabisa. Baridi.
Yaani namshukuru Mungu. Na jana nimekula wali, maana waniambiwa je nisile wali wala maharage. Jana nikasema sasa leo naula. Nimekula najisikia vizuri.
Piga makofi na vigelegele. Amen. Umetoa pesa hapa?
Hapana.
Waambie wanaohangaika na mafuta.
Kwa kweli naonea huruma. Nawaombea tu yani waje mahali hapa. Mahali hapa ni mahali salama. Kwa kweli Mungu yupo mahali hapa.
Haleluya. Haya. Asikiliza, akutoa pesa, akukanyaga mafuta, akuuziwa bidhaa yoyote. Kwa jina la Mnazareti anaweza kukutoa kwenye shida zako. Wewe unanitazama na kunisikia, ukiamini tu kwa moyo wako wote. Biblia inasema wazi, kwa jina langu mtatoa pepo, mtafunga nguvu za giza, mtafunga makano ya simba. Hakutuagiza bali ya maji na mafuta, hakutuagiza tuuze. Anasema mmepewa bure, toeni. Na hii ndio ishara ya kwanza na dalili kwamba Mungu na Yesu wa kweli yupo, kwa sababu tunakwenda kulingana na vifungu vya Yesu. Katika kutenda kwake kazi, hakuuza muujiza wowote, hakutafuta hela za watu, alitafuta roho. Hiyo ndio dalili ya kujua mtumishi wa kweli ni yupi, kutafuta roho za watu. Na kama huduma yako ni kutafuta roho za watu, utawahubiri habari ya kwenda mbinguni, utawaeleza madhara ya kwenda jehanamu, utawaepusha watu na kwenda motoni. Lakini tukikuta wahubiri wanaofundisha zaidi pesa, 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 kumuona mchungaji pesa, ujiandikishe muone mchungaji 200,000, 100,000, hiyo dalili, ishara hizo zinaonyesha huyu mtu tumwekee alama ya kuuliza, ametoka wapi, ametumwa na nani, anatafuta nini? Kwa hiyo tusiwe wajinga, tujue mapenzi ya Mungu ni nini. Mhubiri yoyote, Mpentekoste yoyote anayehubiri, lazima kama unahubiri habari za ishara na miujiza iwe bure kwa jina la Yesu. Dada, Mungu akuponye, akupe muujiza huu. Adui zako ni adui za Bwana, anayekulani, anayekubariki, enenda na uzima wako.
Alaaniwe. Anibarikiwe.
Makofi tena na vigelegele. Mpendwa mtazamaji wa Channel 10, anayesema nawe ni Bishop Robert wa kanisa la Kanani Bible Church Tanzania na duniani kwa ujumla. Nichukue fursa hii adhimu kukaribisha katika vipindi vyetu vinavyoruka Channel 10 kuanzia Jumanne saa 2 usiku na Alhamisi saa 8:30 mchana. Lakini pia tunakuwa na semina zinazofanyika Kagera, Karagwe kila mwaka mara mbili. Tunakuwepo Juni na Disemba, na semina hizi zinakuwa za kimataifa. Kwa mfano Juni hii 23 mpaka 28 kwa siku 5 tutakuwa Karagwe kwenye semina ya kimataifa. Tutakuwa na watu kutoka Burundi, Rwanda, Uganda, Tutakuwa na watu kutoka nchi za nje, kutoka Kenya, kutoka kila mahali, au Amerika, kutoka Canada, kutoka Australia, kutoka UK, wanakuja kulisikia neno la Mungu. Tutakuwa na walimu mbalimbali wa neno la Bwana. Karibu sana katika semina hii. Tunaombea wagonjwa, unakuwa mlimani kwa Bwana kwa siku 5. Tunapozungumza mlima, sio mlima wa Kisarawe au milima ya kwenu huko Morogoro ama Rombo huko. Hii ni mlima wa Bwana, ni mahali ambapo unajificha kwa ajili ya kulisikia neno. Unaacha shughuli zako, unafunga shughuli zako, unakuja kulisikia neno, unaacha yale uliyoyazoea, unapata refresher course. Tafadhali, kama watu wa dunia wanapata refresher course, wanaenda kujifunza kwenye warsha, kwenye vitu mbalimbali, semina za ukimwi, hudhuria semina ya neno la Mungu, hutakuwa ulivyo, utapona, utafunguliwa na utaona ushahidi wa watu waliokuja kwenye semina wakafunguliwa. Kumbuka mahali ni Kagera, Karagwe. Tarehe ni tarehe 23 Juni mpaka 28 Juni. Siku 5 tu. Karibu ungane nasi. Bye bye.
Mapepo yatatoka sasa hivi. Majini yanakimbia sasa hivi. Majini yanakuachia sasa hivi. Kansa inakuachia sasa hivi. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Pokea kwa jina la Yesu.